Kubwa. Mimi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, mahali inaitwa Gem Constituency, Mr. Speaker.
Sagam.
Yala sub location. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Kwanza moso kwa hao watu wa one term. Sisi tu ndio tuna sahi, sisi ndio tunafaitia Wakenya. Sahi sisi ndio tunaonekana kila mahali na tunajulikana kila mahali, tunapigania Wakenya. And therefore nataka kuongelesha maviongozi wetu kutoka kwa Linda Mwananchi, team Linda Mwananchi.
Moso Jacaranda kumbukumbu.
You must recognize us. Tunakwanga tu watano hapo. You must recognize us. Unapata tunaenda dais, lakini watu wanapewa chance sana kutushinda. Unapata ni eti Jenzi Badi, mwingine anaitwa Abzwena. Hao watu hawana impact yoyote bwana.
Hawako kwa ground.
Sisi ndio tunaumia, sisi ndio tunapigwa tear gas, sisi ndio tunaorganiziwa magoons, lakini maviongozi wetu wameweka wasichana wawili sana kushinda sisi, eh?
Hao ni Slay Queen. Hao ni Slay Queen.
Wale wako na pusi huko.
Hao wako na Kisii.
Proceed tu, proceed tu.
Ah,
Ni nini?
Bwana, hakuna kitu imeanguka.
ah,
Ndio huko.
Proceed tunaangalia.
Bwana, ongea bwana.
Huyo.
Wewe pia ulikuwa slay boy kwa hiyo. Proceed tu. Oh, sawa sawa.
Mbele.
Msiongee pole pole na wewe.
Hauna macho.
Weka hapa kwa mfuko bwana.
Asante sana.
Tena
Hiyo imetoka kwa sababu ya hasira. So lazima niambie Babu James Orengo, Sifuna, Osotsi, Kibagendi,
na Sifuna na Orengo. Ususi.
Kibagendi, Hamisi.
Anthony, wote ya kwamba sisi tunaumia sana. Mimi Oria Tibim, Songa Songa Kidero na ule mwenye hana meno, tunaumia sana, tunaumia. So lazima you recognize Jacaranda, bunge la mwananchi Jacaranda ikuangi recognize wakati tumeenda kwa team Linda Mwananchi.
Makofi.
Hapo nimetoka na nimesema message delivered.
Wacha kwa sababu
William Samoei Ruto, najua saa hii unakunywa kofi kwa hapo State House. Wakenya wanaumia, Wakenya wanaumia. Saa hii hata high cost of living iende juu namna gani, still William Samoei Ruto can afford. Lakini Mkenya halisi kama Oria Tibim siwezi, kwa sababu I'm jobless na sina kitu yoyote. So naambia William Samoei Ruto, unaenda home baba, unaenda home, unaenda home, na tunalala usiku mchana tukidream ya kwamba William Samoei Ruto, you are going home.
one time.
We are very tired with you. Kama huwezi recognize sauti ya Wakenya, sauti ya wananchi venye tunalia hapa chini, bwana, you are going home baba, you are going. And in the history, William Samoei Ruto anasema eti ushawahi ona mtu president ameenda one term, baba wewe na unaenda. Wewe unaenda.
Na break record.
Mtu alikuwa anaweza enda achukue microphone atulize Wakenya ni Raila Amolo Odinga.
Kweli.
Hayuko, ameenda.
Haki.
Na mimi nashangaa sana mtu atatangaza William Ruto ataingia kwa shimo gani?
Hata atatuambia kura inatoka
Sijui ataenda wapi.
Ona kitu ilifanyikia Chebukati.
wapi?
Chebukati amekufa na bado anataka kuuliwa na Wakenya.
Yuko chini sasa hivi.
Chebukati amekufa na bado anataka kuuliwa.
Hata Kivuitu, usisahau Kivuitu.
So tunasema ya kwamba sisi kiongozi yeyote mwenye atajitokeza kwa one term tumsapotini,
Malisi baba.
Sana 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 kwa Linda Mwananchi.
tumsapotini sana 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 sana.
James Aggrey.
Mtu mwenye anafaa kuwekwa hapo mbele kama kichwa ya nyumba.
James.
Huyu mtu amepigania multiparty, huyu mtu amepigania devolution, huyu mtu amepigania freedom of speech, huyu mtu amepigania nchi.
Ai, ametukanwa. Amefungwa. Ai.
Huyu mtu ni mwakili, working constitution, boy handsome home and away, James Bob Aggrey Orengo.
Eh. James. Hey.
Asante.
Huyu ndio mtu tunatambua na hakuna kurudi nyuma.
Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Asante.
Bado upe dakika 3.
Mie.
Hebu kaa hapo karibu.
Mimi niko tu hapa karibu.
Thank you.
Kaa tu hapo nyuma yako.
Na leo mnatumia time vizuri sana.
Thank you very much, Mr. Speaker. Songa Songa leo. Nataka nishukuru na kuongea nikisema hivi. Mr. William Samoei Ruto ni kiboko tulipewa, tunafaa sisi Wakenya tupige magoti na tuombe. Huyu ni kiboko tulipewa na Mungu na anataka kwanza turudi chini tufikirie.